Bwana asifiwe sana. Mkono wa Bwana ukiwa juu ya mtu, anachukia kutenda mabaya. Mambo mabaya kwake ni sumu, hataki. Anapenda kutenda mema tu, amfurahishe Mungu wake, Mungu wake afurahi. Na Mungu akifurahi, nataka nikuambie, utacheka kwenye maisha yako na wewe utakuwa na furaha. Ukishika hili linakwenda, ukishika hili linakwenda. Kwa nini? Mkono wa Mungu uko juu yako na wewe uko tayari kutumika na Mungu, na Mungu lazima akufurahishe. Bwana asifiwe sana. Na mkono wa Mungu pia unaweza kuwa kinyume cha mtu. Mkono wa Mungu ukiwa kinyume chako, hata ufunge tatu kavu, hata ufunge saba kavu, mkono wa Mungu ukiwa kinyume na mtu, hata aombewe hawezi kuukwepa. Dawa yake ni kumsogelea tu Mungu. Mungu, katika hili nimetoka nje, mkono wako uwe juu yangu. Bwana asifiwe sana. Na mkono wa Mungu unarudi juu ya mtu, maisha yanabadilika. Wengi wetu tumekuwa na maombi ya muda mrefu, maombi ya kujitoa sana. Mtu anafunga siku 21 yuko mbele za Bwana, lakini kama mkono wa Bwana hauko juu yako, utafunga, utaomba, hakuna kitakachotokea, maana Mungu amekugeuzia kisogo. Mungu hakuangalii tena. Maombi yako yanakuwa kelele mbele za Mungu. Mungu atuhurumie sana. Sasa nini kinatokea Mungu akiwa kinyume na wewe? Kwanza, maombi hayajibiwi. Utaomba, utafunga, utasoma neno, utakariri mistari ya Biblia, lakini maombi yako hayajibiwi, maana Mungu mkono wake hauko juu yako.